Hivi karibuni Harmonize alikuwa Lagos, Nigeria, ambako alikwenda kumalizia malizia nyimbo ambazo zitakuwepo katika albamu yake ambayo anaipa jina la Afro East, na amewashirikisha wasanii mbalimbali wa huko. Na alitumia nafasi hiyo pia kufanya media tour, akazunguka katika vituo mbalimbali ikiwemo radio itwayo Cool FM, na huko akafanya interview na mtangazaji anaitwa Dotun D Tan ambaye ni maarufu sana kwa kuhype, kuhost mashow makubwa makubwa. Kile ambacho alikizungumza ambacho wengi sana hawajajua alichokizungumza ni kikubwa sana, kwa sababu alisema kwamba amebaini kama wiki moja iliyopita kwamba yeye ni nusu Mnigeria na ni nusu Mtanzania. Bahati mbaya ni kwamba hawa jamaa waliweka hii video, lakini ukiplay katika simu yako husikii. Sijui kuna tatizo gani, lakini bahati nzuri mimi nimetumia kifaa kingine na isikia hiyo audio. Lakini katika hiyo video waliweka heading inayosema "I found out last week that I was half Nigerian." Yani Harmonize alisema hivyo katika hicho kipindi kinachoitwa Midday Oasis. Kwa hiyo hapa anaeleza hicho ni kitu ambacho kilimshtua pia huyo mtangazaji, kwa sababu hakutegemea kitu kama hicho. Na Harmonize akaeleza hapa akisema, hebu fikiria, nimegundua tu kuwa mimi ni Mnigeria nusu na Mtanzania nusu. Sijui kama unajua hilo. Jamaa akashtuka kidogo. Akaendelea Harmonize, sikujua hilo kabla, nimejua tu sasa kwa sababu mama yangu hakutaka kuniambia ukweli. Nimegundua wiki iliyopita tu, aliniambia kwamba alikuja kutoka Nigeria kama miaka 30 iliyopita, kwa sababu nilikuwa namuuliza kwamba jina lako ni kama la Nigeria, sababu jina lake ni Iyobosa Ali. Kwa hiyo nikawa namuuliza nini kinachoendelea. Kwa hiyo hakutaka kuniambia kabla ya hapo. Hakutaka kuniambia hivyo kwa sababu alikuwa anahofia kuhusu masuala ya serikali na mambo kama hayo. Mtangazaji akamuuliza, amekuambia kuwa wewe ni nusu Nigeria? Harmonize akasema ndio, anatokea Edo State. Baada ya hapo mtangazaji akawa amewaambia wasikilizaji kwamba sasa jamani, Harmonize amesema kwamba yeye ni nusu Nigeria nusu Mtanzania, kwa hiyo pigeni simu tumpe jina litakalomfaa la Edo State. Kwa hiyo akawa anaongea hapa, lakini bado akawa anasema wow, half Nigerian half Tanzania. Yani mtangazaji mwenyewe akawa kama ameshangaa kwa kweli, kwa sababu yeye mwenyewe akaita kwamba ni breaking news, kwa sababu sio habari ndogo, ni habari kubwa kabisa. Na Harmonize ameongea kwa msisitizo kweli kweli kwamba kweli yeye mama yake alikuja kutoka Edo State miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo ni nusu Nigeria na nusu Mtanzania. Nimefanikiwa kurekodi, bila shaka utasikiliza maongezi haya ambayo alikuwa Kiingereza akielezea hii story. Sikiliza hapa Harmonize akieleza hiyo story.
Imagine just find out I'm half Nigerian and half Tanzanian. I don't know if you know that.
Oh, I didn't know that.
So,
So which part of your heritage?
I didn't know that. I didn't know that before. But I just found out because my mom, she didn't want to tell me the truth. So I just found out that last week she told me like, Mama, she came.
Oh, wow.
She came from Nigeria like 30 years ago. And because I used to ask her like, what's your name is look like Nigerian name, because her name is Iyobosa.
Wow. Oh.
Iyobosa Ali. So I was asking her like, what's going on, your name? So she didn't want to tell me before that. So yeah, that's many time, but like last week.
When did you find this out? Last week?
Yeah, so she didn't want to tell me that. So but she was scared about government issues, something like that. So she just told me last week, like,
Wow. She just told you that you were probably Nigerian.
yeah, she is from Edo State.
Edo State.
Yeah.
Okay, no, we're just going to open up the phone lines very quickly. You guys are going to give Harmonize an Edo name. It'll be nice to hear that. You can drop your comments on Twitter as well at Cool FM Nigeria. Any Edo name you think will suit Harmonize will be nice. Are you already? What is your native name? I mean, Rajab.
Rajab. Yeah.
Nice. What does that mean? What does it mean?
I don't even know about his Muslim name. I'm guessing Muslim.
Oh, you're Muslim. Okay, so
So that when it's come to the point that I told you we are one. So before I didn't know that I'm a half Nigerian, you know, but now I know.
half Nigerian, half Tanzanian.
So we are one, we are African. So yeah.
Wow, that's good. I like that. I like that. So, ladies and gentlemen, just you guys breaking news. Harmonize just found out last week that he's partly Nigerian and Tanzanian.
Then ndo hivyo, kama ni kweli kwamba mama yake Harmonize alitokea Edo State huko Nigeria miaka 30 iliyopita, basi Harmonize ni nusu Nigeria nusu Mtanzania. Wewe una mtazamo gani? Unahisi ni kweli kwa hivyo ama vipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.